Of course mwili wake ulikuwa umekatwa na mapanga eneo la kichwani, hasa sehemu hizi, na yule mtekelezaji wa hilo tukio alifanya zaidi ya mara mbili. Kwa kweli jeraha lilikuwa ni kubwa sana ambalo lilikuwa limetisha, na kwa kusema ukweli, baada ya kuvuja damu nyingi ndilo lilopelekea kukatisha uhai wake.
Katika hali ya kusikitisha, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Said Kabona ambaye alikuwa mlinzi katika kampuni ya Nasri Block amekutwa ameuawa kwa kukatwa mapanga na watu ambao bado hawajafahamika katika eneo la Nguvukazi Chanika jijini Dar es Salaam, hali iliyozua sintofahamu kwa wakazi wa eneo hilo. Waandishi wetu Richad Bukos na Issa Mnaly wamefika katika eneo la tukio na kuzungumza na mwenyekiti wa eneo hilo Barnabas Mtumbuka ambaye ameeleza namna alivyopata taarifa za tukio hilo.
Yeye Bwana Said Kabona alikuwa mwajiriwa kwenye kampuni moja ya Nasri Block. Kwa hiyo ndo alikuwa anafanyia kazi hapo. Lakini siku ya tukio Bwana Said Kabona alikutwa akiwa amekufa katika eneo jingine tofauti kabisa. Na kwa nini alikufa hapo au kwa nini alikuwa yuko hapo ni jambo ambalo sisi mpaka sasa hivi hatujafahamu. Lakini pia polisi waliweza kuchukua simu yake kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi zaidi kuweza kubaini hasa kifo cha Bwana Said Kabona kimetokana na nini. Mwili wake ulikuwa umekatwa na mapanga eneo la kichwani, hasa sehemu hizi, na yule mtekelezaji wa hilo tukio alifanya zaidi ya mara mbili. Maana yake ilionekana sehemu zimekatwa tofauti tofauti, lakini si kwamba alitolewa macho au akakatwakatwa sehemu za viungo zingine, hapana. Baada ya kukatwa hapa, na yule mtekelezaji wa hilo tukio alihakikisha kwamba baada ya hilo tukio lake mtu hawezi kusurvive tena, maana yake hawezi kuendelea. Kwa kweli jeraha lilikuwa ni kubwa sana ambalo lilikuwa limetisha, na kwa kusema ukweli, baada ya kuvuja damu nyingi ndilo lilopelekea kukatisha uhai wake. Baada ya taratibu zote za kiserikali, kufanya utaratibu wote, kwenda kufanya uchunguzi hospitali, familia ukishirikiana na mimi mwenyekiti wa serikali za mtaa, bosi wake Bwana Nasri, tulishirikiana kikamilifu kuhakikisha kwamba tunaenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele kwa heshima zote za kibinadamu. Kwa hiyo tulienda tukashirikiana na mjomba wake ambaye yuko Yombo Vituka, na baadaye tukaupata ule mwili Muhimbili, tukaenda kumzika maeneo ya huko Yombo Vituka. Tukamzika, tukampumzisha, na baadaye tukawa tumerudi kuendelea na majukumu mengine ya kiserikali na kijamii pia.
Aidha, Mtumbuka akaeleza namna alivyopigiwa simu usiku wa manane siku chache zilizopita kabla ya tukio hilo kutokea, ambapo marehemu alikutwa katika mazingira ya tofauti na alipokuwa akifanyia kazi ya ulinzi.
Lakini kabla ya siku ya tukio la kifo cha Bwana Said Kabona, kabla ya siku hiyo nadhani kama mwezi mmoja au miwili kabla ya nyuma, na baadhi ya watu majira ya saa 8 kama na nusu siku kuelekea saa 9 akiwa kwenye maeneo hayo, na alipokutwa alisema kwamba yeye ni ameajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi kwenye maeneo hayo. Sasa ameajiriwa na nani? Kwa kuwa wale watu walikuwa wananifahamu mimi kama mwenyekiti wa mtaa, walinipigia simu kutaka kuthibitisha kwamba kweli Bwana Said Kabona yeye ni mlinzi wa maeneo hayo. Nilipofika nilimkuta, na kwa sababu nilikuwa namfahamu anafanya kazi kwenye kampuni ya Nasri, nikawa naye, na mwisho wa siku nikamwambia hapana, huyu si mlinzi wa eneo hili, na badala yake anafanya kazi kwenye kampuni ya Nasri. Kwa hiyo nikamwambia katika hali ya kawaida siwezi kujua ulikuwa unafanya nini mpaka umekutwa maeneo haya ya nyakati za usiku, lakini si sehemu salama sana kwako kutoka kwenye eneo lako la ulinzi ambapo dhamana ya watu, ukatoka ukaenda kwenye maeneo mengine ambayo kimsingi au kupewa dhamana na mtu yoyote kuwa kwenye hayo maeneo. Na kupitia hilo alisamehewa akaondoka, lakini kwa bahati mbaya sana miezi miwili baadaye au mwezi mmoja na baadaye mwili wake ukakutwa katika eneo hilo. Sasa alikuwa akifanya nini hasa, yeye mwenyewe ndo anakuwa anajua, na alikuwa yupo kwa ajili ya nini eneo hilo, yeye mwenyewe ndo anakuwa anajua.
Sambamba na hayo, mwenyekiti huyo akatoa rai kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi na badala yake kufuata sheria na taratibu za nchi.
Kwa wahusika au watekelezaji wa hilo tukio, zipo sheria za nchi zinazotuongoza. Binadamu hawezi kufanyiwa ukatili kiasi kile. Badala yake kama lingekuwa au kama lipo kosa lilikuwa la Bwana Saidi, angeweza kuchukuliwa hatua zingine zozote za kisheria.
Binafsi kama kiongozi sijasikia tetesi hizo kwamba kuna mtu akilalamika kwamba labda pengine alikuwa na mahusiano na mke wake, lakini kadri unavyokaa na watu unasikia maneno ya hapa na pale, ambapo kiutendaji wa kazi za serikali hatuwezi kuyathibitisha hayo kwa sababu hatujashuhudia, hatujaona, ni watu tu wanazungumza kama ambavyo wanaweza kuzungumza maneno yoyote. Lakini hata mara baada ya kifo chake tulikuwa tukijaribu kufanya uchunguzi wa hapa na pale kubaini ukweli wa jambo lenyewe. Kwa kusema ukweli, hatujapata taarifa zozote au mtu yeyote akilalamika au akiwa anathibitisha kwamba yeye labda alitekeleza lile tukio baada ya Bwana Saidi kufanya jambo fulani labda kwenye familia yake au kitu kingine chochote. Hatujapata taarifa hizo na hatuwezi kuamini hizo taarifa za watu kuzungumza. Tunachokiamini tu kwamba Bwana Saidi alifanyiwa tukio la kinyama kwenye eneo letu na imepelekea kukatisha kwa uhai wake.
Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Global TV Online Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 06290720 4.